Hujambo mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, ni kukaribisha kwa mara nyingine tena kuweza kuangalia taarifa mbalimbali zinazojili hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii Sauti Yetu Online TV tuko katika ukumbi wa gereza la Isanga lililopo jijini Dodoma kuweza kuangazia semina maalum ambayo imeandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya kati kwa watu wenye mahitaji maalum. Semina hii inalenga kuangazia masuala ya kiafya pamoja na ujasiriamali bila kusahau mahubiri. Na moja kwa moja nitakwenda kuzungumza na mratibu wa semina hii ambaye ni dada Jemima Nelson. Nikusihi uendelee kuwa nasi mpaka tamati. Naam, madam, hongera kwanza kwa semina hii.
Amina, amina, asante sana.
Naam, mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV anatamani kukufahamu ambaye wewe unazungumza sasa hivi, jina lako vile vile na cheo chako.
Amina, naitwa Jemima Nelson, ni mratibu wa watu wenye mahitaji maalumu kanda ya Dodoma.
Ndio, semina hii tumeona imeanza takriban siku ya Jumapili na inakamilika nadhani siku ya Ijumaa. Labda tupe hali halisi toka mlipoanza mpaka sasa hivi, matokeo yako vipi?
Mwitikio ni mkubwa, kwa sababu siku ya kwanza tulianza wachache, jana waliongezeka na leo kidogo wameongezeka. Kwa siku zinavyoenda wanazidi kuongezeka.
Labda kanda ya kati, mtu anaposikia kanda ya kati, kanda ya kati hajui ni nini, labda tueleweshe, labda sehemu kanda ya kati kwa maana Dodoma, labda na mikoa ipi labda washirika?
Aha, wanaoshiriki kanda, kusikia kanda ya kati na maana ni hapa Dodoma, tunaenda mpaka Kiteto huko kote, ni maeneo yote hayo ya nani mpaka Iringa ni ya Dodoma yote hiyo.
Labda kuna mtu anajiuliza baada ya semina hii kwa watu wenye mahitaji maalum, upi mkakati wenu sasa kuweza kuhakikisha kwamba ndio wanufaika wamepata semina hii? Labda mnawezaje sasa baada ya kukamilika kwa semina hii kuweza kuona kwamba kuweza kufahamu kwamba hawa washiriki wameelewa vipi hii semina?
Wamesema Ijumaa kutakuwa na maswali na wengi nimeona wana maswali. Kwa hiyo Ijumaa kutakuwa na maswali pale, tutajua kwamba wametuelewa au hawajatuelewa. Na lengo letu kubwa ni kuwawezesha, si ndivyo? Yaani kwamba ujasiriamali umetolewa ili wawe na uwezo wao wenyewe wa kujitegemea, sawa? Sababu wenye mahitaji maalum wengi hawawezi kabisa kujitegemea.
Ndio. Tuzungumze sasa baada ya kukamilika kwa semina hii, mkakati upi ambao mmeweka kama kanisa kuweza kuhakikisha kwamba mna wainua watu wenye mahitaji maalum kupitia semina hii?
Kupitia semina hii tutakuwa tunawafuatilia, sawa? Sababu wameshafundishwa ujasiriamali. Sisi pesa za kuwapatia hatuna, lakini tuwapatia elimu. Elimu ni pesa kubwa kuliko vitu vyote. Kwa hiyo kutokana na elimu aliyoipata tutakuwa tunawafuatilia, sawa? Najua atakuwa vitu kidogo kidogo, kila mtu atakuwa kutokana na semina ameelewa, sawa, atafanya labda biashara. Unaona kama leo kulikuwa kuna karanga, kuna wengine waleta nguo, wengine waleta asali, kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo uyoga tutawahamasisha zaidi.
Labda wito wako sasa kwa wazazi pamoja na jamii ambayo inaishi na watu wenye mahitaji maalum.
Wito wangu ni kwamba wasiwanyanyapae watu wenye mahitaji maalum, sawa? Ni watu kama sisi. Watu wengi hawawakubali, umeelewa? Kwa mfano vipofu wanapita barabarani hawaoni, kuna watu wananyang'anya fimbo, sawa? Kuna watu ambao yani hawajali hata kama magari yakasimama. Kiziwi anahitaji sana mawasiliano. Watu tunatamani kuwa na wakalimani wengi sana. Albino nao pia wanatakiwa wazazi muangalie. Wengine wanapeleka albino shamba wakati haiwezekani, wanatakiwa wavae nguo za nini, za mikono mirefu, wavae kofia, wanunulie miwani, umeelewa? Lakini tuna wasio nani tena, kundi lingine wenye mahitaji ya viungo, si ndivyo? Pia wanatakiwa wasaidiwe. Kuna wengine hawawezi kabisa. Kama jamii mnatakiwa muwasaidie. Kuna wakati fulani unaweza umbebe, labda unaweka kwenye baskeli yake, mwanunulie baskeli, lakini na zile baskeli muhakikishe kwamba lazima, si ndivyo? Usinunue tu baskeli mpaka ukutane na mtu ambaye ana uelewa juu ya ile baskeli, akuelimishe kuhusu baskeli, sawa? Na miwani, kuna wengine wanavaa miwani sio namba zao. Kile kidude cha viziwi kile nacho pia kile sio kuvaa tu, ni kuvaa mpaka daktari apime nani masikio yako. Ndio hivyo.
Basi nikutakie kila laheri katika mafunzo haya, lakini nikusahishe tu kidogo ili mtazamaji asipate ukakasi kidogo. Neno vipofu halitakisi neno sahihi, tunayoita watu wasioona, watu wenye ulemavu wa kutokuona. Ndio. Na mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, huyu alikuwa ni mratibu kitu kupitia idara ya watu maalum katika kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya kati, ambao wameweza kudadavua masuala mbalimbali namna semina ambavyo inaendelea. Lakini nitaungana na moja wa washiriki kuweza kupata maoni yao la wao kama washiriki mpaka hivi sasa leo hii ikiwa ni siku ya tatu, wameelewa nini, kitu gani ambacho sasa wamekigundua mpaka kuelewa mpaka kufikia hapa tulipo siku hii. Unaitwa nani?
Naitwa Boniface Alphonse Mtui.
Boniface, wewe ni miongoni mwa washiriki katika semina hii, labda unaweza ukatuambia mpaka hivi sasa kipi ambacho umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza nimejifunza kuhusu sheria mbalimbali kuhusu haki za watu wenye ulemavu. Lakini pia katika maandiko matakatifu nimetambua kwamba kumbe naye Mungu aliyewafanya walemavu pia ana lengo zuri la kuwasaidia walemavu, wawape elimu, wasiwafungie ndani, wawasikilize, wawape haki zao na mahitaji yao, pia wawashike mkono kwa kile kitu ambacho wanakihitaji, na pia wawaonyeshe fursa pia mbalimbali kwa kukaa nao na kwa kuwaelekeza taratibu. Mwisho wa siku watawaelewa na pia watafanya kile kitu, wataondokana na utegemezi.
Kwa jina langu naitwa Nicolaus Simon.
Ndio.
Mimi ni mwenyeji wa hapa pa Dodoma Msalato. Ndio.
Labda unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi ni mwanachuo, lakini kwa maana kwamba kwa mimi ni mwanasanaa.
Ndio.
Ndio, katika sanaa ya uchongaji.
Aha. Kuna mtu anajiuliza labda huyu ana ulemavu wa macho. Anasomea masuala sanaa ya uchongaji. Hebu tupe umewezaje kuingia katika tasnia hiyo ili na mtu ambaye anatazama sasa hivi Sauti Yetu Online TV aweze kuelewa.
Kwa asilimia kubwa kwanza nataka niwaambie disability is not inability. Ina maana kwamba ukiwa una macho ina maana kwamba sio kama unashindwa kufanya mambo mengine. Kwa mimi ilikuwa kuna wakati mgumu ambao nilikuwa napitia, nikaja nikawaza ina maana kwamba hii fani haina watu wengi sana, watu wenye uhitaji kwa upande wa watu walemavu wasioona. Lakini kitu kikubwa nilichokuja nikakiwaza, nikawaza nijifunze hii fani hii ili iweze kunisaidia kujikimu na mahitaji, ili na mimi niweze kuwakomboa wenzangu kwa kuweza kuwasaidia fani hii, na fani hii labda niwatoe hofu, ni nyepesi kulingana na kule kujitoa, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachoshindikana duniani. Mlemavu yule ni ambaye hawezi kuwa na uelewa wa kufikiria.
Okay, leo tumeona umeshiriki katika semina ya ambayo imeandaliwa na ndugu zetu wa Sabato. Kwako wewe kama mtu ambaye unasomea sanaa, semina hii inakupa kitu gani cha ziada?
Kwanza semina hii, kwanza napenda kutoa neno kubwa sana la shukrani na Mungu awatangulie, kwa sababu semina hii imenifunza na imenionyesha njia za kuweza kufunguka kwenye maisha, kuweza kujikimu na kuweza kujipambanua mimi ni nani na nafikia malengo gani katika kupambana na maisha yangu. Ndio, na maisha juu ya watu wengine.
Labda unatoa wito gani sasa kwa watu wenye mahitaji maalum ambao sasa na wao wanafikiria, wanatamani kufanya kitu fulani lakini bado wanashindwa kuthubutu? Wito wao?
Labda kikubwa ambacho nataka niwaambie watu wenye uhitaji, kwa kawaida sisi tuliumbwa na kuja kuletwa ulimwenguni, ina maana kwamba sio tuliletwa tuje tushindwe. Kulikuwa kuna kusudi lake. Sisi wote kwa ujumla tunaweza kila kitu ambacho tukithubutu tunaweza. Ile imani potofu ambayo tunakumbana nayo kwenye jamii ni kuweza kujitoa na kuweza kupambana nayo. Mwisho wa siku kila jambo linawezekana. Kwa mfano mimi nikuja nikajitoa nikapambana. Kwa hiyo nataka niwaambie I will, I must, I win.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.